Connected.
Tarehe 12 ya mwezi wa 6 2023, hii ni siku pekee ambayo katika majira ya saa 9 fainali ya ASFC Azam Sports Federation Cup itapigwa pale katika dimba la Mkwakwani mkoani Tanga. Yanga pamoja na Azam FC, hizo timu mbili ambazo zinagombania kombe hilo la Azam Sports Federation Cup. Maneno ni mengi sana kupitia mtandao wa kijamii, wengi wakiwa na hoja ya kwamba kama Azam akifanikiwa kunyanyua kombe hilo, kuchukua kombe hilo, basi mshindi wa pili wa ligi kuu ya NBC Premier League ataenda kucheza CAF Confederation Cup na sio klabu bingwa. Sasa huyu ambaye naenda kusomea hapa ambacho amekiandika anaitwa Yeriko Nyerere, ni mwandishi wa vitabu wa muda mrefu kidogo, lakini pia na ni mtoto wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yeye ameenda kuandika hapa kwa undani na kwa kina zaidi kuhusiana na swala hili kwamba je, Simba itaenda kushiriki CAF Confederation au itashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kama ambavyo mara nyingi waga wanashiriki. Karibu sana, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumba burudani. Hii ni Connected ya About Bongo TV. Bonyeza alama imeandikwa subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu sisi ambapo tutaposti, itakuwa ni rahisi kwako kukufikia, na hiyo alama ya kengele pia ibonyeze upate notification ambapo sisi tutachia habari kwa haraka zaidi. Yeriko Nyerere kupitia page yake Instagram ameandika mambo mengi sana, lakini pia ameposti kifungu cha sheria kuhusiana na ligi kuu. Ameandika hapo, unaona hiyo ni screenshot ambayo nimekuwekea hapo. Yeye amepost kupitia page yake ya Instagram, alafu aka highlight kile kifungu cha 11 mpaka 13 kikielezea kwa kina kuhusiana na swala hilo. Acha nikusomea hapa mnavyo ambavyo ame highlight. Kifungu cha 11 kinasema kwamba klabu bingwa ya ligi kuu itawakilisha Tanzania bara katika mashindano ya CAF ya ligi ya mabingwa Afrika, CAF Champions League. Kifungu 12 kinasema klabu ya mshindi wa pili wa ligi kuu itawakilisha Tanzania bara katika kombe la shirikisho la CAF iwapo hakutakuwa na kombe la shirikisho la TFF au katika mazingira ya bingwa wa ligi kuu kuwa pia ndiye mshindi wa kombe la shirikisho. Kifungu cha 13 kinasema iwapo klabu bingwa wa ligi kuu ndiye pia klabu bingwa wa kombe la shirikisho la TFF, klabu mshindi wa pili wa ligi kuu atawakilisha Tanzania bara kwenye mashindano ya kombe la shirikisho la CAF, yani CAF Confederation Cup. Hapo ndipo ambapo amemaliza ku highlight, ameandika, ameposti hivyo, alafu akaenda sasa kutolea ufafanuzi kwa chini kwa nini ambavyo ame highlight hapo, kwa maana kitu ambacho amekimaanisha. Ameandika na kusema kwamba Simba itashiriki klabu bingwa hata kama Azam FC watabeba leo kombe la FA, kikanuni bado Yanga na Simba ndio watashiriki klabu bingwa Afrika kwa mujibu wa kanuni za kudumu za TAN, Tanzania Football, na TPL Board za 2021 kifungu cha 11, 12, 13 vikiweka wazi utaratibu wa kupata wawakilishi wa michuano ya kimataifa ambapo mshindi wa kwanza atashiriki klabu bingwa na mshindi wa pili atashiriki kombe la shirikisho iwapo hakutakuwa na mashindano ya kombe la FA au katika mazingira ya kuwa bingwa wa ligi ndiyo bingwa wa FA. Sasa kwa sababu ya mafanikio ya Simba kwa miaka mitano iliyopita na mchango wa kidogo wa Yanga, nafasi ya uwakilishi wa michuano ya Afrika kwa klabu za Tanzania zipo 4 kimataifa, 2 klabu bingwa na 2 shirikisho. Kwa mujibu wa kanuni, bingwa wa ligi kuu na mshindi wa nafasi ya pili wataenda klabu bingwa moja kwa moja na mshindi wa nafasi ya tatu na 4 wataenda shirikisho. Lakini leo Azam ikitoa ubingwa wa FA ambaye kwenye ligi ni mshindi wa tatu ataenda shirikisho Afrika. Kikanuni, mashindano ya FA bingwa wake nafasi yake ya shirikisho kwa mujibu wa kanuni ya 11, 12 na 13. Hakuna kifungu kinachosema bingwa wa FA atavuka kwenda klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo Yanga chezeni mpira, mkijilegeza ati mfungwe ili kuikomoa Simba, mtakuwa mmejikomoa wenyewe. Azam na nyinyi chezeni mpira, mkitamba nafasi yenu kimataifa ipo hata kabla hamjavuka Segera. Simba kwa sasa inajiandaa na Super League Afrika na klabu bingwa Afrika. Kibaya zaidi, tajiri Mo kakasirika sana, ameachia akaunti kubwa zote, anataka Simba ifike fainali ya klabu bingwa mwakani, ikiwezekana kubeba kombe. Usajili anaofanya unatishia uchumi wa Afrika hadi Wydad wanataka iletwe sheria ya kudhibiti matumizi ya usajili Afrika. Hayo ni maneno ambayo ameandika Yeriko Nyerere na ametolea ufafanuzi kuhusiana na kifungu cha 11, 12 na 13 kuhusiana na Simba kama atashiriki klabu bingwa au shirikisho. Kwa mujibu wake, kwa namna ambavyo ameandika na vifungu hivyo ambavyo amevitoa, inaonekana kweli Simba ataenda kushiriki kombe la klabu bingwa Afrika kwa sababu nafasi sasa hivi zipo 4, hivyo timu za juu zitashiriki. Timu ya kwanza na ya pili itashiriki klabu bingwa, alafu timu ya tatu na nne itashiriki kombe la shirikisho. Hivyo Anakatilia mkazo kuhusiana na usajili wa Simba hapo kwa kusema kwamba Mo Dewji amekasirika na kusema kwamba ameachia akaunti zote, ametoa mpunga ili kufanya Simba iende kucheza fainali ya klabu bingwa Afrika mwakani, lakini pia ilete kombe kama ikiwezekana. Hao ni kwa mujibu wa Eriko Nyerere. Leo ni fainali ya Azam Sport Federation Cup Mkwakwani pale. Wengi wanatamani kuona nani ambaye ataibuka kunyanyua makwapa, anamaanisha kuchukua ubingwa wa kombe hilo. Mimi naitwa Dylan, niandikie kuna comment hapo baada ya kufahamisha ya kwamba Simba ataenda kushiriki klabu bingwa na sio Confederation kama ambavyo watu wengi walikuwa wakifikiria, kwa sababu akisema kwamba Azam kama akichukua ubingwa huo. Bonyeza alama ya subscribe, andika kwenye comment hapo chini, niambie pia umefuatilia story ukiwa wapi, na alama ya kengele ili kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Karibu sana.
About Bongo TV.